Na mtazamaji, Okiya Omtatah akiwa na wanaharakati wengine 22 wa kutetea haki za binadamu ambao walikamatwa hapo jana kule jijini Nairobi wakifanya maandamano, siku ya leo wamefikishwa mahakamani ili washtakiwe kwa kuchochea maandamano ambayo yalifanyika hapo jana. Lakini licha na kuwa wako mahakamani siku ya leo wamefungwa pingu, bado wameendelea kuimba nyimbo za kuwatia moyo katika safari yao ya kuwakomboa ama kutaka haki ifanyike kwa Wakenya ambao wametekwa nyara. Na ndio manake hapo jana, mtazamaji wangu, unaona Okiya Omtatah alikuwa ameongoza haya maandamano akitaka haki ifanyike na serikali ijue vile ambavyo wale Wakenya ambao wametekwa nyara watatolewa mahali ambapo walipo. Kwa hivyo mtazamaji wangu, licha na kuwa wako ndani ya mahakama siku ya leo, hawa Wakenya, hawa vijana wa Gen Z wameendelea kuprotest na kusema ya kwamba wanadai haki kwa wenzao ambao walitekwa nyara. Lakini siku ya leo, mtazamaji wangu, idara ya polisi imekuja na maamuzi tofauti. Inataka mahakama iweze kuiruhusu idara ya polisi washikilie hawa waandamanaji akiwemo Okiya Omtatah kwa wiki 2, siku 14, huku uchunguzi ukiendelea kufanywa vile ambavyo wao walihusika kupanga maandamano na kuchochea ghasia ambazo zilitokea hapo jana. Kenyan prosecutors seek to detain 23 arrested anti-abduction protesters for 14 more days, including Senator Okiya Omtatah. They want to extract WhatsApp, Facebook and X messages and photos taken that are inciting members of the public against the state from their phones and get CCTV footage. Kwa hivyo mtazamaji wangu, huo ndio ujumbe ambao polisi ama idara ya polisi imeupasha kwa mahakama. Hii kesi irudishwe pale kwenye vituo vya usalama ili waendelee kufanya upelelezi zaidi kuhusiana na hawa waandamanaji ambao walikamatwa hapo jana. Lakini bado mtazamaji, hii kesi inaendelea kusikizwa pale mahakamani siku ya leo, ambapo wale mawakili wa Okiya Omtatah wanaendelea kufanya mazungumzo na majaji pale kotini. Na mtazamaji, wakati wa kipindi kigumu kama hiki, bado kuna wabunge wa UDA ambao wanaendelea kusema kwamba hakuna Wakenya wowote ama hakuna vijana wa Gen Z ambao walikamatwa, bali hivi visa ambavyo wanasema kwamba vimekuwa vikitendeka vya utekaji nyara ni visa ambavyo hawa vijana wa Gen Z wamevipanga ili tu kuchafua jina la serikali ya Kenya Kwanza. Hebu usikiza huu ujumbe mtazamaji, kabla sijakupeleka kule mahakamani Milimani uweze kujionea vile hali ilivyo kwa sasa ambapo kesi inaendelea kusikizwa.
Hakuna. Kuna hata wakati ule hao watu walikuwa wenyewe wamejipeleka na wamejiweka kwa nyumba ya mtu mmoja, mwanasiasa mmoja. Siku ile ya nani huyu Masengeli alikuwa kotini, hao watu walijitokeza watatu wakakuja ati wamewachiliwa. Na hakuna, ni uongo. Hii ni historia ya uongo. Hii ni historia ya ufisadi na serikali DCI na wengine waichunguze hii maneno. Ichunguzwe sawa sawa. Hakuna abduction. Hii ni uongo ya watu. Kabila moja wala hawataki Ruto awe president ama wamharibie, na mumewajua na mnajua ni nani na mnajua hiyo kabila. Ati hawa ndio wanafaa kutawala nchi hii peke yao. Haitakuwa hivyo na hatutakubaliana nayo.
Okiya Omtatah was being held. They refused to let me. I was with Senior Counsel Khaminwa, Ndegwa Njiru, and several other lawyers and civilians. They refused to let us see him. His brother was present with his medicines. They refused to give access for him to have his blood pressure medication. And later on, they transferred him to Kamukunji, and we were not able to see him. And I know he was not able to access his medicine. I'm bringing this to the attention of the court. One, he's been brought after 24 hours, because he should have been brought early morning, but they have delayed until 24 hours are finished. They held him incommunicado, and it's the same for all the other. I'm informed by my colleague counsels it was the same for all the others.
In view of these illegalities and impunity, and the fact that it has already been mentioned that the way the affidavit is, you can clearly see there is no offense disclosed. It's a fishing expedition. And if you look at Article 30, Article 49, is the rights of the accused, not the wishes of the police. Because this is a wish list they have brought that give us these people for 14 days. It's the rights of the accused or anybody held in custody. So the application is brought under sections that protect the rights of persons arrested, not gives the police the power to continue abusing the law. Article 36, not article, but section 36 of the Criminal Procedure Code also cannot come to their aid. I'm therefore urging you not to even go to consider bail, to just reject this application forthwith and set the gentleman, have I seen any lady there? No. The gentleman before you at liberty forthwith. And it's a matter of public knowledge that they were peaceful, they were seated, demonstrating, but the police and administration in this country have criminalized legitimate activity. So instead of looking for the abductors and punishing them, they are punishing people who are asking why and where are they. So there is no charge here for us to discuss. Kindly release these persons, set them at liberty forthwith, let the police retrace their steps and come when they are ready. Actually, this is an embarrassment and an abuse of the process of the court.
Kama vile ambavyo umeweza kumsikia huyo mbunge, yeye anasema ya kwamba hakuna abductions ambazo zimekuwa zikifanyika hapa nchini Kenya. Na pia kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo kwa sasa pale mahakamani ambapo Okiya Omtatah pamoja na wale Wakenya wengine 22 wanaendelea kusikiza hii kesi dhidi yao, lakini kuna utata kama vile nimekuelezea. Prosecutors wanataka hawa waandamanaji watiwe mbaroni ama wawekwe vizuizini kwa wiki 2 zijazo, siku 14 wakiendelea kufanyiwa uchunguzi. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini usiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha kuhusiana na hii kesi ya Okiya Omtatah ambayo sasa hivi ni baadhi ya habari ambazo zinaendelea kugonga vichwa vya habari hapa nchini Kenya. Kabla sijatamatisha, mtazamaji, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa hizi habari ziwafikie watazamaji wengi zaidi.